Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mbosso.
Mbosso Khan.
Mbosso Khan pamoja na Mama Dangote, Mama Simba.
Mama Simba. Sawa sawa.
Sasa bwana, kama ambavyo tumetoka kukuletea bwana kwamba Zuchu yeye alikuwa ameenda kumtembelea Mama Dangote na kumpa heri pia ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa sababu hakuweza kuhudhuria kwenye party ambayo ilifanyika kule Zanzibar.
Okay. Yep.
Kwa hiyo Zuchu akawa amempelekea 5,000 tano nyingi kweli. Watu wanasema mara 100,000 kamili, wengine wanasema 70,000, wengine wanasema laki na nusu.
Kikubwa ni pesa.
Kubwa ni pesa.
Hata kama ingekuwa ni shilingi 5,000 hiyo moja, kikubwa ni pesa.
Mbona Rayvanny ishagawahi kumpa Diamond zawadi ya 5,000?
Yeah. Shilingi 5,000 akatoa kabisa, ilikuwa ni kitu kipindi kile si NJ ametolewa nje sijui kwa ni 40 ya NJ, alitoa shilingi 5,000. Akasema wewe ni bosi, nitakupaje pesa nyingi bana? Shika hii 5,000.
Ni sasa na kumwaga maji kwenye bahari.
Kwa maana yake unaongezea au unatoa ndizi da unapeka ndizi Bukoba, na maana yake unajizalilisha, unapeka ndizi ambazo zinakotoka.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake Diamond, Mama Dangote hicho hata kama angekuwa shilingi 2,000 ni hiyo hiyo.
Kwanza Zuchu ndo kaanza.
Ndo kwanza mwaka jana.
Sasa na hela za wapi?
Na miaka inahesabika ni mwaka jana.
Sasa bwana, Mbosso na yeye ni ameelekea kwa Mama Dangote kwenda kutoa zawadi.
Yep. Sawa sawa.
Yeye zawadi yake imekuwa ni ya tofauti kidogo.
Okay.
Ametoa 3,000.
Shilingi 3,000. Sawa sawa.
Esma akamchochea.
Akakataa.
Akasema hapana.
Yaani unatoa hela.
Unatoa 3,000.
Kwa maana yake mama alikuwa ameshaipokea.
Mama alikuwa ameshipokea.
Alikuwa ameshaikubali, lakini Esma wanatafuta kwa hata 3,000 fresh, kwa sababu 3,000 najua naweza nikanunua hata chips nikala.
Mama Esa anajua vijana wanatafuta.
Hii chips bana, hii 3,000 nilikuwa nimenunua kutoka kwa pesa ya mwanangu Mbosso Khan.
Sasa hebu tuangalie hapo video.
Lete hela, lete pesa.
Bwana, kama ilivyo ada, kila mtu anatoa alichokuwa nacho.
Hey. Ehe. Awe jamani, lakini Mbosso kila siku wewe mtu wa kujipapasa kweli, afu unapenda kujishusha wewe.
Jamani, mmetaka hela sasa hivi unatoa mfukoni.
Mbosso wa kutoa 3,000 kweli eh?
Ngoja nikakuchukulia kwenye gari.
Haya wewe Mbosso anaenda kuchukua kwenye gari.
Ni kwa shida Imondo
Oh, anaweka pause, naweka pause.
hapa.
Naweka pause. Nenda kachukua kwenye gari.
Twende basi tuzungumze basi.
Sawa.
Ananua sauti.
Mimi kama mtoto wa pembeni kidogo naahidi pesa nyingi sana. Mama 500,000 itakufikia.
Na ukitoa 500,000 tunaionyesha.
Hiyo video msiposti mpaka siku nikabidhishe 500,000.
Lini hiyo?
Kwa hiyo nitakabidhisha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, lakini alikuja kuahidi kwamba mama 500,000 itakufikia.
Yeah. Leta 3,000 yangu itakufikia.
500,000?
Kwa maana yake ametoa 500,000. Jamani. Maisha tu mepesi mepesi tu 500,000 ngapi? Mbona maisha ni burudani sana watu.
Hamna, ametaka kunanili kujitofautisha yeye na Zuchu.
Okay.
Zuchu katoa laki na nusu, yeye 500,000.
Lakini kwenye game kitambo, miaka mingi sana kwenye game.
Mbosso wana hela hawa.
Kwa hiyo ni vizuri pia, ni vizuri kwa sababu mama anafurahia kwa vijana wangu wananipenda, vijana wangu wanajituma na mafanikio yanaonekana, hadi wananipa toa 500,000. Ndugu yangu, mtu unaamka tu umelala asubuhi unaitoa zaidi 500,000. Maisha ni hatari. Mambo yanaenda. Unajikuta kweli ile mwenye nacho atazidi kuongezewa, ndio hizo kauli kama hizo zinaonekana.
Si.
Zuchu kama katoa 100,000, jumshio 500,000 kwa 600,000, bado kuna wengine ambao wameletea. Maana unajikuta unakuwa unatumia hela za zawadi tu yani kila siku mpaka mwaka unaisha. Yani hela tu unakuwa ni mimi, yani hela yangu akasigusi.
Ndio hiyo nasema kwamba mwenye nacho ataongezewa.
Ataongezewa kwa sababu yani mazawadi, mara Diamond ameenda Marekani anakuja na manguo nini, yani unajikuta siku zote nyinyi kuvaga tu vitu au mnatumia vitu ambavyo yani hamtumii, hamnunui. Mama Dangote hela yake iko tu benki ishatunzwa. Sasa na shida gani? Sasa nataka nikachukua 500,000, kuna sehemu kuna kwa mkoba kuna milioni 6 zimo ni zile za bado zimo hazijaisha, kachukue mle. Kwa hiyo unajikuta anatumia tu hela tu za zawadi zawadi tu, yani maisha yanaenda kama kawaida. Tofauti ya level na levels. Mama Dangote bosi.
Da, acha bwana. Sasa kwamba hebu jaribu kumeza mate mara tatu, afu uone kama utaweza kumeza mara ya 4.
Utajaribu. Kwa unajaribu, mbona umekaa kimya?
Unapenda mambo ya
Nimemaliza nne mbona naona nimemeza.
Huwezi kumeza mara ya nne.
Nimemeza?
Huwezi. Kwa hiyo maana yake tuendelee tu na Mbosso.
Labda mimi sio mtu wa kawaida. Huyu anasema kwamba mara nne nimemeza kozi. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mbosso jamani, 3000 imetokaje mfukoni mwake?
Imetokaje mfukoni?
Watu kama mtu kama Mbosso 3000 inatokaje mfukoni? Kwa hiyo alikuwa anatakiwa Mbosso atembee na 10,000 10,000.
Kwa hiyo wanaamini kwamba wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina Mbosso, wasanii wote hawanaga hela vile hela ndogo ndogo kama mfukoni anaweza kukuta hata na shilingi, hata akawa na coin ya 500 kabisa hivi, ile silver ya 500 akawa nayo mfukoni.
Hawalagi hata vitumbua, hata vitumbua vya mia mia. Tanzania hatujafikia huko.
Wanazo bana. Ile japokuwa anaweza kwambia Diamond anaweza kwambia mara mwisho kutembea na shilingi silver ya 500 ni ile, kwambia si kwa kama iko kama gani kipindi kile Mbosso nakwambia tuchukue nani? Kwa maana yake of course wanasema Diamond wale kutembea na silver sidhani. Yani kweli ananunua kitu gani mpaka udoshe chenchi 500, 3500? Anunue kitu gani cha yani asivi Diamond hata kama zile akienda kununua sehemu kitu kidogo sana cha 1500 akamwambia keep change. Chukua tu, tumia tunayo mama, asante nashukuru, alafu anaondoka zake. Kwa hiyo kumkuta na shilingi 500 inakuwa ni changamoto. Ndio maana Mbosso amemshangaa sema, una shilingi 3000 mfukoni, umenunua nini cha 2000? Ulikuwa ni 5000 maana yake. Umenunua nini? Au ulikuwa ni 10,000, umenunua kitu cha shilingi 7,000 ikabaki 3,000. Maisha yanaendelea, hata vocha pia.
Nice. Anasema kwamba more breast more money. Huyu hapa anasema kwamba du, maisha haya bwana. Huyu mwingine anasema kwamba Zuchu wewe liko wapi? Mbona silioni? Huyu anasema kwamba anasema kwamba hicho kitu kinatuuma wengi mno.
Cha nini cha Zuchu?
Eti Zuchu kukosa wewe.
Usikavaa manguo makubwa bana. Kwani Zuchu aga yuko Zuchu ashaga onekana na huku nyuma kidogo majaliwa yapo. Mbona aga tu ni mtu wa kawaida tu.
Kama Nandy.
Yaani watu ambao wana shape zao ni ndogo nini zile, wengine wanasema kwamba English figure nini vitu kama vile. Lakini sio kwamba Zuchu na yeye yuko vizuri kwenye engo zile, hapana. Wala hajawahi kuwapostia mimi nina uowo na kujisifia, hapana. Mtoto huyo anavaa kiheshima.
Unasema kwamba Zuchu mbona ana wewewe jamani? Jamani watu wanaulizia vitu vya kipumbavu. Kwa sababu kwamba ni shida tupu, nahisi anakalia mifupa tu. Sasa kwamba kumbe vigodoro vinasaidia sana, ndio maana waliamua kuvileta.
Hiyo nguo kubwa bana. Unajua hii truck lover ni kubwa sana. Watu angalia hata nguo alovaa bana jamani. Nguo unaona nguo ya mtepetepe hiyo. Unajua hata shape kujichola inategemea na nguo ulovaa. Kuna nguo unaweza kuvaa ikaonekana ni nguo fulani imekubana, imekuchola, mwili umekaa hivi, lakini ukivaa tena nguo fulani makubwa unakuja unaonekana uko plain.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.